Habari, karibu kwenye chaneli yangu. Kwa majina naitwa Mary. Please usahau kushare na kucomment, na kama bado hujasubscribe naomba uende ukafanya hivyo. Karibu sana, ni muda mrefu na leo nimerudi tena na video nyingine. Asanteni sana. Siku ya leo nilikuwa nataka kuongelea kuhusiana na tatizo la mtu kushindwa kujieleza mbele za watu, kujieleza mahali ambapo unapaswa kujieleza. Hili ni tatizo kubwa na linawasumbua sana watu wengi, na mmojawapo hata mimi nimekuwa nikisumbuliwa na hili tatizo mpaka nilipogundua kwamba ni tatizo ndo nikaweza kulifanyia kazi, na naona sasa ninaendelea kutoka kwenye hilo eneo. Hii ni shida kubwa na nafikiri inatokana labda na malezi ambayo huwa mtoto anakuwa anapewa kuanzia akiwa mdogo. Yanasababisha pia, yani malezi ambayo mtoto anapewa yanasababisha sana mtu aweje, yani ana determine kesho ya mtu kwenye maisha yake. Kwa nini nasema ni tatizo? Ni tatizo kwa sababu unaweza ukakuta kuna sehemu ambayo mtu unaonewa kabisa na ilipaswa tu usimame useme jamani ni 1 2 3, lakini inakuwa ni ngumu, mtu unashindwa kabisa kujieleza, unanyamaza, unakuwa unajaza mambo ndani, na ile kushindwa kujieleza mara nyingi unapokuwa unaonewa inakuwa inakuumiza sana. Vile vitu ambavyo vinakuwa vinajaa ndani ya moyo wako, baadaye unakuta mtu inapelekea mtu anakuja anafanya tukio kubwa ambalo watu wanabaki wanashangaa ilikuwaje, kumbe ni nyuma tu ya ile kutokujieleza. Na pia saa zingine unakuta kuna nafasi nyingi sana mtu anazikosa kwenye maisha kwa sababu tu ya kushindwa kujieleza. Labda ni mbele za watu, unaambiwa labda hebu simama jieleze, tuambiwe ni nani nini, lakini sasa unakuta yani mtu unashindwa ile kujieleza, lakini ukiwa uko mwenyewe ukiongea unashangaa unaweza kuongea vizuri, ila mbele za watu inakuwa ni tatizo. Hili ni tatizo kubwa, na natoa rai kwa wazazi, tunavolea watoto, hebu tuwaache watoto wawe huru. Sio kila kitu, ndio kuna eneo la mzazi ambalo unatakiwa umuelekeze mtoto, lakini kuna vile vitu ambavyo mtoto kama mtoto anafanya tu, anakuwa anaongea au anafanya na ni vitu vya kawaida ambavyo ni muhimu katika ukuaji wa mtoto. Ninaomba sana wazazi tuwaruhusu watoto, tuwape nafasi. Sio unakuta mtoto anakuuliza swali, mzazi unamkoromea. Mtoto anapokuuliza swali ni kwamba kuna vitu anataka kujua na wewe ndio rafiki yake wa karibu ambao unapaswa umuelekeze. Sasa ukiwa mtoto anakuambia hivi, wewe unamkoromea. Mtoto anafanya hivi, unamkoromea bila hata kujua ni kwa nini ameongea vile au ni kwa nini anakuuliza vile. Wazazi, haswa sana wazazi wa Kiafrika, naomba tujitahidi tuwasikilize watoto na tuwache watoto wakue katika upana wao, japo tusiache kuwaelekeza katika ile njia inayowapasa, lakini kuna vitu, sio kila kitu lazima umkemee mtoto, sio kila kitu lazima mtoto akiongea unamkaripia, ile inamsababisha mtoto anashindwa kujiamini, na ni sababu kubwa sana ambayo inasababisha pia hata mtu anapokuja kuwa mtu mzima anashindwa ile kujieleza na anakuwa yani saa zote hajiamini. Ni nyuma ya malezi sana hiyo. Kwa hiyo hiyo ndo rai yangu ya leo. Please wazazi, tuangalie watoto, maana watoto tunawazaa. Kwa wazazi wenye watoto wawili watatu, utaona mtoto wa kwanza hawezi kufanana na wa pili wala hawezi kufanana na yule wa tatu. Kila mtoto ana tabia yake na kila mtoto ana makuzi yake yeye binafsi. Kwa hiyo ukitaka kama wa kwanza ni mkimya, ukataka umfanye na wa pili awe mkimya, utamuua yule wa pili. Na ukitaka wa kwanza labda watatu awe mcharuko kama wa kwanza, pia hilo ni tatizo. Yaani muache aliyekuwa mcharuko, anayependa kuongea, muache aongee. Ujitahidi mzazi kujua kwamba umuelekezeje huyo ambaye anaongea ili afanyike ni bora katika ulimwengu wake, na yule ambaye ni mkimya pia mzazi ujue utaendaje naye afanyike bora katika ulimwengu wake. Yaani tujitahidi sana hiyo kusoma watoto, lakini sio mtoto anakuwa muongeaji unaambia wewe kaa kimya, so usiwe kama fulani au wewe sijui nini. Hapana, kila mtoto ana makuzi yake na kila mtu ana karakta yake hapa duniani, na naamini tulivyoumbwa kwamba kila mtu kwenye ile karakta aliyopewa na Mungu ni kwa ajili ya kumsaidia yeye baadaye kwenye makuzi yake. Kwa hiyo tujitahidi sana wazazi, hiyo ndo rai yangu. Nawapenda, na kama umependa video hii usisahau kushare, kucomment, na kama bado hujasubscribe na kuomba uende ukafanya hivyo. Nawapenda sana. Bye.